Kweli leo ni mkutano wetu wa mwaka ambao tunaita kitaalamu kama ni the Fifth Annual Risk Management Summit. Mkutano huu una lengo la kuleta professionals na wale watu ambao hawana vyeti, wataalamu mbalimbali kutoka sekta tofauti, tukae nchini tuweze kuelekezana mambo machache yahusuyo dhana nzima ya udhibiti wa vihatarishi nchini. Labda ningeanza tunapozungumza udhibiti wa vihatarishi. Maisha yetu yana vihatarishi vingi sana. Toka kama tulivyosikia kwa mgeni rasmi, vihatarishi vinaanza hata kwa housegirl, mama, mtoto, baba na kadhalika. Kila mtu anakumbwa na vihatarishi. Vihatarishi ni vile vikwazo ambavyo vinakusababisha wewe ushindwe kufikia malengo yako. Kuwa na majanga ya moto, ajali mbalimbali. Kimsingi sisi kama ni taasisi, kwa kweli tunapokumbana na changamoto ambazo ni fursa na tunaona kabisa kuna uzembe aidha wa mawasiliano au wa ufanyaji wa maamuzi, kwa kiasi kikubwa huwa tunawaandikia ili kila mmoja aweze kutekeleza majukumu yake katika mazingira yake. Kwa mfano, majanga yapo tofauti. Kiutendaji sasa hivi kuna idara wanasema idara ya utunzaji wa kumbukumbu. Wanasema record management. Ni kitengo nyeti sana katika ufanisi wa majukumu. Lakini unaweza kukuta ni kitengo kinachodharaulika kwa kiasi kikubwa, yani kiasi kwamba tunashindwa kuelewa kwamba kila mtu ana nafasi yake. Lakini sasa kupitia taasisi yetu, wale ni watu wa msingi sana ambao tunahitaji wao kuja kupata mafunzo, waelewe namna gani wataweza kutunza nyaraka mbalimbali, watu waliopo kwenye nafasi tofauti, kutoa taaluma. Kwa mfano udondokaji wa, tuzungumze wazi, kwa mfano issue ya Precision Airline. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa pilot alijitahidi sana namna gani ya kuweza kutatua tatizo. Lakini mwishoni kwenye uokoaji umeona changamoto tulizotumia zilizotukuta. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa riski unakuta kwamba tunagusa kila idara kama nilivyozungumza awali kwamba riski ni kacha, inamuathiri kila mtu. Yaani maisha yako wewe mwenyewe ni riski. Kwa hiyo kama taasisi tunachohamasisha kikubwa ni kupeana uelewa. Changamoto tuliyokuwa nayo, mtaalamu anaweza akawa na uelewa lakini akawa mbinafsi. Kwa hiyo sisi hatutaki mtu kuwa kipaumbele, tunataka taifa linufaike. Na miongoni mwa mada ambayo tutaongea katika mkutano huu ni namna gani wataalamu wataleta mawazo tofauti mbadala wa namna ya kwenda na mabadiliko ya uchumi wa tabia za nchi. Wanasema mabadiliko ya tabia za nchi. Kwa mfano sasa hivi tuna changamoto dhidi ya swala zima la ukame. Kwa hiyo wataalamu hawa ambao watakuwa katika mkutano huu watajadili nini tufanye, tulete mbinu gani mbadala ili swala zima la ukame litatuliwe. Kwa mfano DAWASCO, waangalie vitu gani, vyanzo gani vya maji au njia gani mbadala itumike ili dhana ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Vinginevyo tusipokuwa na uelewa mpana wa dhana ya vihatarishi, tutakuwa tunaenda nyuma na kurudi. Swala la maji kwa kiasi kikubwa sasa hivi haikuwepo changamoto, lakini inaonekana kwa sababu ya kuishi kimazoea, matokeo yake tunapopata pigo tunaathirika. Hapa katikati mnakumbuka tulipata pigo juu ya Uviko 19, lakini hatukujiandaa. Lakini kupitia tatizo kama lile, sisi kama wataalamu wa udhibiti wa vihatarishi nchini tunaweza tukawa kwenye mazingira mazuri ambayo yatusababisha tuweze kujipanga namna ya kutatua matatizo. Hivi kila mmoja wetu tunaamini aliyofika hapa atatoa mchango wa mawazo, atapata uelewa juu ya dhana ya vihatarishi na atakuwa chachu kwa watu wengine. Kama mkuu wa taasisi, haya tamaa yangu kubwa ni kuzalisha wataalamu. Kwa Tanzania tumekuwa na dhana ya kimapokeo. Ukimuuliza mtu dhidi ya Nadharia ya vihatarishi kila mtu anaelewa, lakini ukikaa ukaangalia juu ya vihatarishi tunaelewa juu juu. Tuna kila sababu ya kila mtaalamu, kila mtu mwenye uelewa wa msomi niseme, angalau kuja kufanya mitihani yetu ili anapotembea awe kipaumbele au kifua mbele, anatembea mtu ana cheti alichopata na taasisi ambayo ni pekee nchini kwenye kuzalisha vyeti vya wataalamu hao wa riski. Kwa hiyo katika mkutano huu ningewaomba wajumbe kutoka sehemu mbalimbali bara na visiwani wawe mabalozi wazuri wa kuweza kuwapa wengine taarifa ambazo zitakuwa ni chachu ya kuhamasisha wengine ili wafanye mitihani yetu. Mimi kama taasisi au sisi kama taasisi, tamaa yetu kubwa ni kuzalisha wataalamu wengi nchini kama tulivyoelekezwa na serikali, ili watoe michango wa mawazo ambayo serikali itatumia katika utekelezaji wa majukumu yao.
Angalia masuala ya vihatarishi, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba unaweza kubaini masuala ya vihatarishi, maana vihatarishi vinavyoweza kukwamisha kufikia malengo yako, jinsi ya kuvidhibiti na kudhibiti na kuhakikisha kwamba mnafikia malengo ya shirika ama kampuni. Kwa hiyo kwa wakati wote unapokuwa unapanga malengo yako, kila lengo ambalo utakalolipanga ama kila nia utakayokuwa unaiweka, ni vizuri ukafanya kuangalia vitu gani vinavyoweza kukwamisha kufikia malengo husika. Kwa mfano, kwa serikali, upande wetu sisi wa serikali, mtaona hapa karibuni kumekuwa na uhaba mkubwa sana wa maji, na wakati mwingine nimeona kuna hata umeme ambao unatokana na maji, kwa maana vyanzo vya maji umeathirika. Maji Dar es Salaam imekuwa ni changamoto, kwa hiyo kilimo kimeathirika kwa wale ambao wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Utalii umeathirika kwa kiasi kikubwa. Ukija kwenye uchumi binafsi ambao walikuwa wanategemea mvua, wanategemea mito, kutokana na baadhi ya mito kukauka, kimsingi umeathirika. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni nini? Kuna swala wakati tunaangalia katika level hii ya kitaifa hata kimataifa, kuna swala la mabadiliko yanayotokana na tabia nchi. Neno mzuri ni tabia nchi, lakini kimsingi ni jinsi tunavyofanya mambo yetu bila kuzingatia mazingira. Kumekuwa na athari kubwa. Hii ni sekta moja na kitu kimoja kwamba sasa unaangalia mlima Kilimanjaro kwa mfano, nakwambia saruji ile inayeyuka. Kuna wakati mwingine ukame unapitiliza, mvua sasa zinachelewa. Kwa hiyo ni swala ambalo lazima kwa upande wa serikali na sisi ambao tunasimamia eneo hili la udhibiti na vihatarishi kulichukulia kwa ukubwa mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni sekta moja. Kwa ufupi ni kwamba wenzetu kwenye sekta zingine, hasa kwenye sekta binafsi, sekta ya fedha, bima na makampuni makubwa, unakuta swala la vihatarishi vimepewa kipaumbele, na unakuta kabisa kuna idara kabisa inayojitegemea, wakati mwingine inaweza kuwa kurugenzi inasimamia vihatarishi na kuangalia mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo wanaangalia kuanzia udhibiti wa kawaida, mtu anapoingia ofisini, shughuli zinapofanyika, masijara yanadhibitiwa vipi, wapi panaweza kuwa na changamoto, na kote wanajaribu kuchukua hatua za kudhibiti. Kwa hiyo kimsingi katika watu hao wa Institute of Risk Management Tanzania Charter, lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa mpana wa masuala ya vihatarishi na namna ya kudhibiti vihatarishi na kufanya kwa wale wafanya maamuzi wakizingatia kwamba kuna vitu vinaweza kuwakwamisha na wajue jinsi ya kuvidhibiti.
Huu ni mkutano wetu wa tano wa mwaka ambao unahusisha wasimamizi wa vihatarishi au wataalamu wa vihatarishi na wasio wataalamu wa vihatarishi kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na vihatarishi kwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mwaka huu tumeweza kupata wageni kutoka Uganda, wageni kutoka Kenya na pia wageni kutoka South Sudan. Wamekuja kujumuika na sisi hapa kwa ajili ya kuweza kuongelea masuala mbalimbali ya vihatarishi Tanzania na nje ya Tanzania. Ndio maana katika moja ya topiki zetu tunaongea kuhusu mambo ambayo yanapelekea usimamizi mzuri wa vihatarishi kwa nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania.